Mimi siku nilikuwa nafanya kazi ya art, sio kwamba eti nije nifanye biashara, hapana, ila baadhi ya watu walivyokuwa naipenda kazi yangu ya sanaa, basi baadaye sasa mama mwenyewe ndo akanishauri akaniambia, kwa nini usiifanye ikawa biashara yako? Nikamwambia basi ni jambo zuri.
The Platform. Mambo vipi mwanafamilia wa FGA TV, karibu tena kwenye The Platform. Tumetoka bwana eneo la kujidai Fountain, lakini pia tupo maeneo haya haya tunazengea hapa Mlimwa C. Tumekuja kumtembelea kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala zima la uchoraji. Yaani yeye kwenye swala la arts, na hisi hata kule darasani kule kwenye maform 4 manini, yeye aliweza kutoboa vizuri kabisa. Huu ni wakati sahihi sana kwa wewe mfanyabiashara au mjasiriamali mdogo mdogo ambaye unataka biashara yako ifike pale ambapo unataka. The Platform tupo kwa ajili yako na tutapiga hatua mpaka kwenye mlango wako. Tunatoka kwetu tunakufuata wewe. Mimi naitwa Hamisi Suleiman, na anayenishuti hapa au anayenifanya naonekana vizuri kabisa kwenye kideo chako, screen yako hiyo ni Diu Sondiu, mkono wa mwanaume. Hii ni The Platform, karibu sana. The Platform. Sawa, kama nilivyokuambia tupo Mlimwa C na kijana ambaye tumekuja kumtembelea ni huyu hapa mbele yenu bwana. Ni kijana tu mdogo, lakini vitu vyake ambavyo anavifanya ni vitu vya hadhi ya nyota 5. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe na then tutaendelea kupiga naye story. Mambo vipi brother?
Kwema bro.
Kama kawaida.
Safi, uzima upo.
Uzima upo kabisa. Wanakuita
Naitwa Thompson Neston Songolo, ila maarufu sana kwa jina la Tom Art.
Tom Arts. Bwana, kama unavyojua The Platform tunakuja kutembelea vijana kama nyie ambao mnatoka kwenye hatua moja mpaka hatua nyingine. Mimi na mtazamaji pale tunatamani sana kufahamu hatua ya kwanza uliopiga kwenye swala zima la uchoraji, historia yako kiufupi mpaka leo ulipofikia hapa.
Kiufupi historia yangu nilianza kuchora ilikuwa 2013, nilikuwa shule ya msingi. Nimefanya kazi ya sanaa mpaka 2014, nikaja nikapata changamoto kidogo ya uhaba wa vifaa, kwa hiyo nikawa nimestop kidogo. Nilivyomaliza shule ya msingi nikaenda olevo. Nilianza kuchora sasa rasmi baada ya kumaliza olevo ilikuwa 2018. Ndo nilipoanza rasmi kazi yangu ya sanaa mpaka saizi niseme na miaka kama mingapi, 6 hivi 7, yeah.
Sawa, umesema ulivyoanza shule ya msingi uhaba ukawa mwingi sana wa vifaa. Labda familia ili play part gani ambapo baada ya kujua wewe ni mtu fulani ambaye labda unaweza ukaleta mafanikio katika familia yako?
Swali zuri sana, afu sikutarajia kuulizwa swali kama hilo. Wakati nimeanza sasa ndo nimeanza rasmi kuchora, nakumbuka siku ya kwanza ilikuwa ngumu sana kwa wazazi wangu kunielewa nini nataka kufanya. Sasa wakati naanza kuchora nilienda kumwomba mama hela shilingi 30,000 nikanunue penseli.
No.
Umeona? Hapo ndo changamoto ilipoanza.
Penseli 30,000 wakati iko ya 200 hapa.
Sasa ndo changamoto ilipoanza kwamba akaniambia mbona unatumia gharama kubwa kununua penseli na kati dukani zipo za kawaida. Basi nikajaribu kumpa story fupi kwamba hizo ambazo nataka kutumia mimi na hizo za dukani ni penseli tofauti. Umeona? Basi pale kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kufanya kazi ya sanaa way back, kwa akaona hem, ngoja nimsaidie nione atafanya nini. Yeah. Kwa basi kesho yake tu asubuhi akaniambia hela hii hapa. Unaona? Kwa kitendo cha yeye kunipa ile hela kwa muda ule sikutarajia. Umeona? Kwa hiyo nikaona kumbe basi kashaelewa nini nataka kukifanya. Umeona? Kwa basi nikachukua ile hela, nikaagiza vifaa Dar es Salaam. Vikaja nikaanza kufanya kazi. Nakumbuka nimeanza kufanya kazi sasa rasmi 2019. Nachora picha yangu ya kwanza ya size ya A3 ambayo iko complete na iko kwenye frame kabisa. Niliuza kwa shilingi 30,000 ile ile ambayo alinipa mama. Kwa hiyo nilivyouza ile picha nikarudi nyumbani na ile hela nikamwambia mama, ile hela ulionipa nimenunua vifaa hivi, nimefanya ile kazi, hela yake hii hapa.
Hela yako ya penseli sasa.
Aha, ehe. Akaanza kuona kumbe ina maslahi. Kwa sababu mi style yangu kubwa ilikuwa nikitoka shule Penseli naendelea kufanya swala la art.
Choro.
Kwa hiyo nilikuwa sio mtu wa kutembea tembea. Kwa hiyo basi imeenda imeenda sasa imefika 2020 nikaja kufanya kazi nyingine tena ya art.
Okay.
Nikaiuza ile ndo nikaiuza 60,000 sasa. Umeona? Nilivyouza ile 60,000 kwa sababu nilikuwa bado nakaa nyumbani, sina matumizi na ile hela. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikachukua 20,000 kama 20,000 then 40,000 nikampa mama, nikamwambia hii ya matumizi yako. Akaanza kuona aha, kumbe alikuwa anamaanisha kwamba ile hela nimempa haijaenda bure. Kwa hiyo anazidi kuzalisha kila siku. Kwa basi na mimi siku nilikuwa nafanya kazi ya art, sio kwamba eti nije nifanye biashara, hapana, ila baadhi ya watu walivyokuwa naipenda kazi yangu ya sanaa, basi baadaye sasa mama mwenyewe ndo akanishauri akaniambia, kwa nini usiifanye ikawa biashara yako?
Yeah. Yeah.
Nikamwambia basi ni jambo zuri, nitalifanyia kazi. Basi nikaanza kufanya kazi, nikafanya kazi hivyo hivyo, nauza 40,000, 50,000, inaenda sasa ikaja ikafika 2022. Sasa hapo tayari mkono umeshakuwa ehe.
Kali.
Basi nikachora picha ya rais wetu wa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan. Nilivyoichora ile picha, kuna mtu alipita naye, ni sikujua anafanya kazi wapi, ila ni mtu wa hadhi yake na heshima yake. Kwa alivyopita akakuta nachora ile picha, alipenda kile kitu nachokifanya. Umeona?
Ulikuwa kwenye harakati za kuichora au ushaichora?
Ya, ilikuwa inaenda, nimeshaichora, nilikuwa nakaribia kuimaliza sasa. Kwa alivyopita akaikuta ile picha naichora, kwanza akaniuliza hii picha umeipiga ndo umeiweka au? Nikamwambia hapana, nafanya painting hapa, nachora kabisa. Ah, unachora eh. Basi hebu endelea kuchora nikuone unavyofanya. Basi nikaendelea kuchora, nikachora. Ilivyokaribia kuisha akaniambia hii picha nataka uniuzie. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kuuza picha kwa bei yani zaidi ya laki. Umeona? Kwa sababu sasa ukiangalia na niliyemchora ni ndo rais wetu na ndo kiongozi wetu.
Nasema hapa nikipiga mchongo hapa.
Kwa sababu na ni picha yenye hadhi. Umeona? Kwa sababu nikasema hii kwa sababu yeye mwenyewe ameitaka. Nikamwambia kwa sababu hii ni picha ya kiongozi, cha kwanza unafahamu? Akaniambia ndio nafahamu. Akaniambia sasa wewe nitajie bei yoyote unayoitaka mimi nikupe, unipe hii picha. Nikasema sawa. Nikawa nimekaa pale nikabagaini muda kwa sababu picha, nakumbuka picha ya rais wetu Samia Suluhu Hassan niliichora ndani ya mwezi mmoja.
Okay.
Wakati nimeichora ile sasa nikapiga hesabu ya ule muda na gharama ya vifaa, basi mimi nikamwambia hii picha nitakuuzia 300,000.
Okay.
Akaniambia sawa, haina shida. Kwa lini nije niichukue? Nikamwambia wewe niachie advance, nikachukue frame uje uichukue. Akaniambia sawa, frame shilingi ngapi? Nikamwambia kwa sababu ya picha za viongozi na kama hizi huwa frame zake gharama kidogo. Kama shilingi ngapi? Nikamwambia kwa sababu hii picha ni ya kiongozi siwezi kuweka frame ya gharama ya chini. Kwa hiyo nikaenda kununua frame ya 90,000. Nikaweka, basi kesho alipopita akaja kuichukua. Ndo mpaka saa hizi naendelea kufanya kazi ya sanaa.
Okay, umenielezea story nzuri kabisa ya hali ambapo familia ilikusapoti na leo mpaka sasa hivi hapa unaendelea kuonyesha kuwa familia yako hiki kitu ambacho ulikianzisha ni kizuri. Tunaweza tukawa tumejifunza mambo mawili hapa kutoka kwa mtoto: kupewa nafasi na mzazi, kusikilizwa na mzazi, lakini kuweka ule uaminifu zaidi kwa mzazi kwamba nimekupa na wewe nionyeshe, je, kile nilichokupa ni kweli kina haki na wewe na unaweza ukakifanyia kazi. Lakini pia cha pili nimejifunza sana kwa wazazi kwamba kupokea mawazo ya mtoto, lakini kumpa nafasi na yeye afanye maisha yake. Sawa, tukirudi hapo kwenye swala zima la biashara yako ya uchoraji, kutoka hapo 2019 mpaka sasa hivi unavyoendelea kuchora, ni labda ni changamoto ipi kubwa kwenye swala zima la uchoraji ambalo wewe unakutana nalo, Tom?
Pia ni swali zuri. Changamoto ambayo nakutana nayo kwenye kazi yangu ya sanaa, unakuta mtu anakupa kazi, umeona?
Okay.
Kwa sababu unakuwa tayari una kazi nyingine, hii inakaribia kuisha, huyu naye kakupa kazi. Kwa sababu mimi huwa napenda kumwambia mtu ukweli kwamba sawa, kazi nitaipokea ila kuna kazi namalizia. Kwa hiyo naomba nipe muda kama wiki moja, wiki mbili ili niweze kufanya kazi yako.
Basi unakuta sasa ule muda ambao umempa yule mteja akusubirie, tayari kashatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshapoteza tayari mteja, umeona.
Okay. Okay.
Afu kingine pia unakuta unafanya kazi, umeshakaribia kumaliza, unamtafuta mteja sasa unamwambia picha yako imeshaisha au inakaribia kuisha. Anakwambia sawa nitakutafuta sasa hivi sijui niko busy kidogo nini, mambo kama hayo, kwa sababu huwezi kujua mtu anachokipitia, umeona.
Okay.
Basi wewe unakuwa umeshafanya sehemu moja wapo ya kazi yako, umeshamaliza. Sasa wewe una kazi ya kusubiri yeye aje kuchukua picha yake.
Mteja aje.
Unakuta sasa hapo wewe tayari umeshapata hasara ya muda pia na vifaa, ya vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Mimi ningependa nikuulize swali moja fupi sana. Ni kwa muda gani unachukua kuchora picha moja? Okay.
Na unakuta picha unaweza kuchora wiki moja, inategemea na picha yenyewe, labda mteja yukoje, yuko simple, labda ana mavazi white full au ana black full, hiyo unachora wiki moja pia hadi siku 5 mpaka 6. Ila sasa unakuta changamoto inakuja picha muda mrefu, unakuta mteja amevaa nguo ya kitenge, pia ana nywele zile wenyewe wanasuka wadada za kuviringisha hivi, au unakuta ana rasta kasuka zile kawaida ila kaziachia ndefu hivi.
Yeah, rasta.
Kwa sasa ile, kwa sababu unakuta kwa picha kama hiyo nywele itabidi utulie uchore hata siku 4, 5 mpaka 6 nywele tu peke yake.
Nywele tu peke yake. Okay.
Sasa then ukitoka kwenye nywele unakuja labda kwenye macho, kwa sababu macho ni ndo niseme ndo main picture. Sababu ukikosea macho umekosea picha nzima. Umeona? Kwa unakuta macho unachora siku 3 pia na yenyewe 4. Then sasa ukishachora unakaa pembeni unaiangalia, hapa niongeze wapi nipunguze wapi, unakuta sasa ndo time inazidi kwenda. Ndio maana unakuta picha unachora moja mwezi, picha unachora nyingine inakuja wiki 2, na ni the way na reference yako ya picha ilivyo.
Okay.
Natamani kufika, umeona, ila unafikaje?
Okay.
Ya, kwa sababu kama iko 2022 tulishaalikwa wachoraji kama 7 bungeni. Ni kitu ambacho nilikuwa na wish sana nije niingie bungeni. Ya, ila sasa nilikuwa sijui naweza kuingiaje, lakini ilivyofika siku ya tamasha lile tumefanya pale live art, basi tulifanikiwa kuchaguliwa, tulikuwa wachoraji 7 na mimi pia nilikuwepo, tukaweza kuingia bungeni. Sasa nikaona ndoto yangu imetimia.
Okay.
Ya.
Sawa, kwa ufupi zaidi natamani utoe neno moja kwa vijana ambao wanatamani sana kufika kama wewe, ambao wapo wanachora lakini hawajafumbuka au hawajaona jicho kama uliokuwa nalo wewe. Pia uwape sasa, ujitambulishe, ujimwambafai tunasema, ulipo, mawasiliano yako na unapatikanaje mitandao ya kijamii.
Sawa. Kwa vijana napenda kuwashauri kama kuna mtu anapenda kazi ya sanaa afanye kazi ya sanaa, ila kikubwa kwenye hizi sanaa zetu, kikubwa sana watu wanachokimbia gharama.
Okay.
Umeona? Watu wanakimbia sana gharama kwa sababu kuna kifutio kimoja kinaitwa electric eraser kinauzwa 28,000. Kwa mtu ukimwambia nanunua kifutio kimoja kwa 28,000 na anatamani kuchora, naona mimi siwezi kuchora. Kama kifutio tu chenyewe 28,000, kuna penseli kama hivyo nilivyokuambia tunanunua 15,000 box zinakaa 10. Kwa akishapiga hesabu tena 15,000 penseli zinakaa 10, anaona gharama ni kubwa. Kwa unakuta anakata tamaa. Ila sanaa iko hivyo. Unapenda sanaa basi jaribu kutenga hata kwanza bajeti 50,000, chukua kwanza vile vitu vidogo vidogo. Umeona? Sijui hichi hichi vile vidogo vidogo kwanza, afu then unaanza kugrow taratibu. Kwa wanaohitaji kujifunza kuchora kama mimi na kufika hapa nilipo, mimi napatikana Mlimwa C, na namba zangu za simu ni 06 20 10 60 80. Hiyo ni namba ya WhatsApp, na namba ya kawaida ni 06 19 37 20 60.
Okay. Bwana, mimi nimefurahi sana kufika hapa Mlima C kuonana na Tom, mmoja kati ya watu ambao au mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kabisa. Na wewe mwenyewe unaweza ukawa unaona mwanafamilia hapa, picha ambayo iko nyuma hapa ni picha ya hadhi yake yenye quality ya hali ya juu, na baadhi nyingine atakuonyesha hapo mkono wa mwanaume unaweza kuziona. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye unahitaji kujifunza, Tom yupo kwa ajili yako hapa, gharama zake ni nafuu, tumpigie simu mtaelewana wenyewe huko, nisije nikawagombanisha hapa. Mimi ni Hamisi Suleiman, niko na mkono wa mwanaume Mlimwa C hapa, sehemu ambayo tumekuja kumfuata kijana mwenzetu hapa. Nikusihi uendelee kuangalia vipindi vingine vya FGA TV, na kama kawaida hapa Mwananzengo nipo kwenye vipindi tofauti. Endelea kufuatilia, kusubscribe, dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufuatilia Instagram kwa FGA TV kama kawaida, ili uweze kupata zile update zote za kimichezo, za entertainment, lakini pia za vipindi vingine kama FGA TV.